Kwa hiyo ukimya wangu umetokana na kutengeneza kitu ambacho ni kizuri.
Ambacho ndio hii project ambayo umekuja nayo leo.
Yes.
Imechukua muda mrefu sana, almost kama mwaka mmoja na zaidi.
Ni kweli, yani ni mipango tu kwamba kujitafuta, yani kwamba tu, yani maana yake nilikaa nikatuliza kichwa nikasema hebu ngoja niangalie kwamba kitu gani ambacho kwenye mziki wangu wakati ninafanya hapa kati nilikuwa nina kimisi, kwamba nitakapokuja tena kwamba nisikimisi. Umeona? Kwa hiyo ndo maana ikanichukua muda mrefu kidogo.
Ulikuwa na miss kitu gani kwenye game? Mimi nataka unielekeze kidogo. Nini kilikuwa kina miss kwenye muziki wako?
Na kitu ambacho kilichokuwa kina miss kwenye mziki wangu ni kwenye promotion. Promotion, yes, yani promotion nilikuwa nafanya promotion, lakini sasa nikaangalia nikaona kuna mabadiliko makubwa sana. Yani kuna uwekezaji mkubwa ambao unatumika sana sasa hivi kwenye mziki kwa ajili ya kufanya promotion, na sasa kwenye upande wa mtandao. Umeona? Maana sasa hivi tunategemea sana hizi social networks kama TikTok, yes, Instagram, wapi. Sasa mimi mwanzo nilikuwa siwekezi sana huko ndugu yangu. Kwa hiyo nilikaa nikaona bwana kuna sehemu mimi ninafeli, na ninapofeli ni kwenye upande wa mtandao. Kwa hiyo nikasema niangalie ni namna gani wenzangu wanafanya ili na mimi nikija nifanye kitu ambacho kitakuwa kinaenda na wakati.
Mara mwisho wakati tunazungumza nafikiri wakuwa na manager. Right now ikoje? Una manager nani ambaye anasimamia muziki wako na mambo kama hayo?
Yes, manager yupo, manager yupo ya. Yupo manager ambaye anasimamia muziki wangu.
Yeye ndo anapusha, anatoa mzigo au yeye ndo anapata pesa kupitia kazi ambazo mnafanya right now?
Anawekeza baba.
Yeye ndo anawekeza mzigo.
Anatia mpunga, tunafanya majambo.
Hivi project kama moja ya msanii mwenye level kama ya kwako, kuwa project moja, maandalizi ya audio, kumaliza au video, the whole project promotion, kuwalipa watu wa TikTok and stuff like that, ina cost gharama shilingi ngapi hivi?
Kwenye upande wa gharama, yani hatuwezi tukaisemea kwamba ni kiasi gani, kwa sababu kila mtu na jinsi atakavyoongea na watu. Lakini maximum kwamba kwa kuwekea kwamba kurekodi audio, kurekodi video, yani at least uwe na kama vile milioni 4-3. Yeah, lakini sasa inategemea, inaweza pia isifike milioni 3 ama milioni 4. Umeona, itategemea na wewe mtu wako wa production atakufanyiaje. Lakini kwa kitu ambacho chenye ubora na kwa ile promotion ambayo ni nzuri ni kubwa, at least uwe na kiwango hicho milioni.
Hivi mpaka sasa hivi tunazungumza kwamba tayari muziki umesharudisha fedha ambayo uliwekeza kwenye muziki
kiasi fulani, yani kwa pesa ambayo nimeshaiwekeza kwamba imerudi yote, bado haijarudi.
Sasa tunafanyaje kazi ya kuwekeza kuwekeza tu miaka yote, au tuna future, tuna imani kwamba tunalala na ndoto siku moja itakuwa?
Yes, mziki bwana, unajua yani mziki jinsi ulivyo ni sawa hapa na leo hii unaambie bwana, hebu sikiliza hii nyimbo ni hit ama sio hit. Yani huwezi kupata jibu sahihi. Yani siku zote mziki waga hautabiriki kwamba hii nyimbo ni hit. Hapana. Mimi na wewe hapa tunaweza tukasema hii nyimbo ni hit, ila tukaipeleka kwa watu isiwe hit. Kwa hiyo ni hivyo hivyo pia kwamba unapoamua kufanya huwezi kujua kwamba ni siku gani itarudi. Kwamba wewe fanya, wekeza kwa kuwa unapenda, umeona, una kipaji, imani yako ni kwamba kuna siku return lazima itakuja. Na
baada ya miaka 5 isiporudi inakuwaje?
Wewe endelea tu kukaza, komaa baba, wewe wekeza.
Wewe tunazungumza let's say labda utakuwa na uwezo wa kurecord, kushoot video. Kuna mwingine ambaye huo uwezo hana, hana manager kama unavyosema ambaye anapush. Aendelee kufanya tu afu mwisho wa siku ndoto zifie njiani. Wengi tunaona walishakuwa wale wakubwa kwenye game alafu wanaanguka bro.
Yes, ni kweli. Sasa hapo shida ujue ni moja. Unajua kuna kujaribu alafu na kuna kufanya. Ukisema kwamba unafanya alafu haupati return yoyote, means kwamba wewe unajaribu, yani kwamba haupati return yoyote alafu unasema bwana hichi kitu bwana embu, maana yake ulikuwa unajaribu. Lakini kama unafanya na una imani, umeona, na unajua kabisa kwamba hichi kitu ninakifanya kuna siku kitanirudishia. Na ukweli mziki haujawahi kumtupa mtu.
Na uliwatupa? Sitaki kuwataja majina.
Sidhani. Labda kuna ile kwamba msanii ametoa nyimbo amehit, au sio? Kwenye kuhit pale baadaye akakosa hit nyingine. Lakini kwenye ile ile hit yake moja ilimuingizia kwamba leo hii unaweza ukatoa nyimbo moja ikakurudishia hela zote ambazo ulitumia mwanzo, labda kwenye nyimbo zako hata 10. Yes, yani ni hivyo. Lakini kusema kwamba kuna mtu kwamba Yani hakufanikiwa kabisa, basi huyo mtu ndo kwenye kundi lile lile kwamba alikuwa kwenye kujaribu, kwamba alifanya akaona hichi kitu mbona mimi kila siku ninawekeza tu, ngoja niachane nacho. Sasa huyo alikuwa anajaribu, lakini kama wewe unafanya, amini kwamba kuna siku itakulipa tu.
Vile project yako wewe kwa katikati, pembeni kuna Diamond, kulia afu kushoto kuna Alikiba. Ile project imefikia wapi mpaka sasa hivi? Kwa sababu ulituahidi kwamba mwaka jana kabla ya kumalizika kwa mwaka 2023 tutakuja na hiyo project. What happened?
Ni kweli niliahidi kwamba nitaleta project ambayo tumefanya mimi, Alikiba pamoja na Diamond, kwamba nitawatafuta ili tuweze kufanya nao project. Yes. Kitu ambacho ninachoweza kuzungumza, lolote linawezekana. Umeelewa?
Kama mpaka sasa hivi hakuna sauti hata mmoja ambayo uko nayo studio.
Sasa hilo swala hilo nafikiri management inaweza ikalizungumzia vizuri. Yes, lakini kwamba itakuwa sio vizuri nikiliweka wazi, lakini kwamba mashabiki wangu wajue kwamba hicho kitu nilichokiahidi kipo na muda wote, saa yoyote.
Nani ambaye alikuwa na ugumu wa kupatikana kama ipo mfano?
Hakuna hata mtu mwenye ugumu hapo baba, wanapatikana wote hizi tu.
Wanasema kwamba ugumu kuna mambo mawili, kuna muda wao kuwapata kwa sababu ya ubizi wao na ukubwa wao kwa East Africa au Africa. Cha pili mtonyo baba, imekuwaje?
Nakumbuka mara ya mwisho nilisema kwamba iwe isiwe ni lazima collab ifanyike kati ya Strong Daddy, Alikiba pamoja na Diamond, yani kwenye ngoma moja, au sio? Yani kwa maana kwamba kwa gharama yoyote ile, hata Diamond aseme ninahitaji bilioni 3, bilioni 2, itatoka. Alikiba naye aseme bwana labda ninahitaji trillion, itatoka. Lakini mwisho siku kwamba dhamira yangu, nia yangu ni kwamba collab iwepo kati ya Strong Daddy, Alikiba na Diamond. Na hicho kitu muda wowote, saa yoyote, mashabiki wategemee hilo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ugumu wa kuwapata sijaona ugumu wowote, kwamba wanapatikana na inawezekana kufanya nao. Na project siwezi nikasema kwamba iko tayari ama haiko tayari, ila mashabiki muda wowote, saa yoyote watasikia dude.
Watu wanajiuliza kwamba huo mtonyo mrefu unaupata wapi, kwa sababu Alikiba ukimchanganya na Diamond milioni nyingi zitatoka, hata 100 zinaweza zikafika bwana. Huo mtonyo unaupata wapi wewe? Alafu umesema kwamba uko kwenye level fulani ya muziki, alafu manager anakusupport wewe. How?
Hilo swali hilo kwangu mimi kulijibu ni gumu, kwa sababu nafikiri hivyo vitu vyote mtu anayesimamia ni manager mwenyewe. Yaani manager mwenyewe ndo anajua anaipata wapi pesa. Yeye manager anachoniambia mimi, bwana unahitaji kufanya kazi na nani?
Wewe ndio ulichagua kwamba nahitaji kufanya kazi na Diamond na Alikiba, ila sio management. Wa kwanza ni wewe.
Ni mimi hapa, yes, kwamba bwana mimi ninahitaji kufanya kazi na Diamond na Alikiba. Kwa hiyo management ikaniambia basi sawa, haina shida, tutajua tunafanyaje. Umeona? Na ndio maana pia mwanzo nimekuambia kwamba siwezi nikaingia sana deep, kwa sababu baada ya mimi kuwafikishia hilo wakaniambia sawa, subiri sisi tunashughulikia. Umeona? Na mpaka sasa hivi hatua ambayo tumeshafikia sio mbaya. Ndio maana nasema mashabiki muda wowote yani.
Mimi nafuatilia sana ngoma zako, ni mpenzi wa mfuatiliaji wa ngoma zako. Sioni collabs. How unaenda mbali wakati hujafanya collab labda let's say na Baraka the Prince, hujamtafuta Barnaba, hujamtafuta Kusa, wasanii wa level hiyo, alafu twende pale kwa Alikiba na Diamond. Why tunaenda mbali namna hii?
Swali zuri. Collabo ipo. Mimi nina collabo tena, nina collabo mbili ambayo nimefanya na Mopao, Barnaba nimefanya naye. Ziko nyimbo mbili, sema hazijatoka. Na ni nyimbo kali ambazo hata sasa hivi hapa nikiitoa, yani hata wewe unaweza kuniambia sasa siku zote kwa nini nyimbo haujaitoa?
Na ngoja nikuulize, kwa nini hujaitoa sasa hivi?
Yes, kwamba kila kitu ni plan na kila kitu yani ni target, kwamba target yangu kwamba hii nyimbo tuisubirishe kwanza. Kwa sababu mfano hapa sasa hivi nilivyorudi na hii nyimbo, unajua tokea yani tangu mwanzo ukifuatilia vizuri kwenye nyimbo zangu zote ni nyimbo ambazo ni za kulalamika ama ni nyimbo fulani ambazo ni za feeling sana. Umeona? Kuna nyimbo ambazo mbili ninazo, moja wapo ikiwepo ni hii Najiuguza, alafu na kuna nyingine pia na yenyewe ni ya feeling pia hivyo hivyo. Nikasema acha kwanza nije na hii Najiuguza, alafu nitakuja na hiyo nyingine. Baada ya hapo itabidi nipinduke nije kwenye mambo yao ama piano sio vitu gani hivyo, au sio mzee wangu?
Hapo inakuwa ni mwaka huu hapa.
Ndani ya mwaka huu, yani kwamba tu change sasa, au sio? Kwa hiyo ni plan ambazo nilikuwa nazo kwamba bwana nipeleke nyimbo za taratibu mbili, alafu baada hapo nije nianze na mimi kuliamsha. Kwa hiyo hata pia kwenye collabo yangu mimi na Barnaba ni hivyo hivyo kwamba ngojea kwanza zitoke labda ngoma hizi, alafu baada ya hapo ndo tutakuja tutaitoa Ngoma hii hapa, yes. Kwa hiyo itatoka na ni ngoma ambayo ni kali. Tena ziko mbili, sio moja, ni mbili, na nimefanya naye Barnaba na zote kali.
Relationship status yako ikoje right now? Kwa sababu kuna joint kama Sawa, umeumizwa, Najiuguza hii hapo umeumizwa, Bodaboda, ngoma kibao. Kwa nini inakuwa hivyo? Sasa relationship yako ikoje? Unaachwa sana au?
Hapana, hapana. Cha kwanza kabisa labda nisemee kwenye upande wa hizo nyimbo kuwa zina hizo hisia hizo kwamba za kuumizwa. Kwanza ni mziki ambao mimi hapa binafsi ninaupenda, kwamba napenda mziki fulani ambao ni wa taratibu, ambao mtu akisikia atafeel, yani umeona.